Wa kwanza.
Na watoto wenu walikuwa wanajua ushapata ndoa?
Nilikuwa nishaambia mama nimepata ndoa, lakini hakuridhika. Juu ile shida iko pale nyumbani, juu aliniuliza kwa nini naolewa haraka na shida zenye ziko pale na masista zangu hivyo. Nikamwambia mama, nimesikia tu acha nikae pale, at least roho yangu kwanza na akili zangu zitulie. Lakini nitakuwa nawasaidia. Sasa mimi nikakaa pale ananipea morali, mi najisikia kwanza, unapata hata ile mawazo mingi sina. Sasa ndio ilikuja ikafika mahali nikapata changes ama chance ya kusafiri. Nikakuja mimi nikasafiri.
Ngoja kabla usafiri. Uliongea na bwana, alielewa kwamba unataka kwenda kazi?
Wiki mbili tatu ndio alikuja akatuambia ile room hatufai kuingia. We kazi yako ni kama ulipewa kuosha hiyo room usiwahi osha. Kama ni vyombo uoshe, hakuna kazi ingine unafanya. Sasa si nikang'ang'ana nikang'ang'ana nikalipwa. Sasa mwezi si umeisha.
Yes.
Sasa si umelipwa mwezi wa kwanza. Sasa mimi nikiwa pale nikawa bado naona mateso imezidi, bado akili yangu haijakuwa comfortable. Sasa nikawa nang'ang'ana, ninajiuliza wewe ni ukifikishwa airport, huyo Mwarabu ni anakukujianga huko airport, anakupeleka kwake. Sasa ukifika kwake unaweza tuseme almost umefika tuseme kama saa 1 ya asubuhi uko kwa hiyo nyumba. Sasa unafika, unajua sasa lazima uonyeshwe mahali utakuwa unaishi, manguo yenye utakuwa unavaa huko, unaonyeshwa direction ya huko hivyo. Sasa si lazima udirectiwe juu ni mgeni.
Hello, sasa naendelea poa?
Poa sana. Mimi naendelea poa.
Naona hivyo at least unajua siku hizi hata kama unapitia shida ifai ufanane na shida zako. Lazima mtu ajikaze na mtu anaendelea kuomba na kumtumainia Mungu, kila kitu inakuwa sawa. So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia story yako inaweza ikamfunza mtu. So ningependa utuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charity. Mimi nimetoka pande ya Kiambu.
Charity nani?
Kwa majina naitwa Charity Nguna na nimetoka upande wa Kiambu.
Okay.
Mimi ni mkazi wa Kiambu.
Yeah.
Tuseme maisha yangu imekuwa na changamoto kutoka utotoni, lakini si tuseme Mungu tu ako.
Yeah. Yes.
Juu mimi kutoka nizaliwe nilipata mamangu na babangu wakiwa na changamoto.
Yeah.
Kwetu tuko watoto wanane.
Wanane? We, ehe.
Mimi ndio watatu. Nilipata bradhangu na sistangu akisoma, lakini walikuwa wanaenda shule wanafukuzwa, wanakaa nyumbani tuseme kama almost 2 weeks, 3 weeks wakisoma. Sasa tukawa tunang'ang'ana hivyo, tukang'ang'ana wakamaliza shule.
Yeah.
Wakati walimaliza mimi si niko hapo nyuma naendelea tu na masomo. Babangu akakuja akatoroka akaacha mamangu juu ya zile shida ziko pale nyumbani na naona tuko wengi. Sasa mamangu akang'ang'ana akang'ang'ana, nikaona hizo stress zimekuwa mingi. Mi nikaacha shule ni wakati nilipofika grade 7.
Mashida zimezidi.
Na shida zimezidi. Nikiangalia wale masista zangu wako nyuma, au wengine bado wanafanya vibarua wakitusaidia. Chakula ni shida, kukula ni tunakula tu hivi hivi. Sile chakula tunasema eti tunakula bora tu na onja onja.
Bora umeonja umeshiba.
Sasa wakati mimi niliona mashida imeingia, nikiwa tu kwa soko yetu iko hapo karibu, kapatana na mama fulani akaniambia kuna kazi ya maid Nairobi. Sasa mimi nikamwambia ninaweza fanya. Huyo mama alinileta Nairobi.
Yeah.
Nikaenda kwa mzee fulani hapo, alikuwa na tutoto tuwili. Nikawa nafanya kazi pale, lakini ikawa hiyo kazi bado iko na changamoto. Huyo mama anakuja ananiambia mara watoto hawajakula, mara watoto wako na shida hivi na hivi. Nikawa ninakula kabla washamaliza kukula ndio nitakula.
Wanangoja kwanza, unangoja kwanza wao wakule.
Sasa ndio mimi niweze kukula. Sasa mimi nitakula ile mabakisho wamebakisha. Si sasa washamaliza, sasa chakula imeisha. Sasa utakula yenye iko, at least tumbo ikuwe na kitu. Sasa mimi nikaona hii maisha imekuwa ngumu, nikizunguka tu hapo hapo huko tu huko mtaani, nikakutana tu na mabeshte zangu, marafiki, tukawa tunapiga mastori ya vile life iko. Wakaniambia kuna mama anapeleka watu mahali, kazi mzuri unaweza fanya. Nikamwambia mi naweza toboa hiyo kazi. Sasa juu mimi ninaona hali iko nyumbani kwetu na vile tumelelewa na naangalia wale masista zangu wako nyuma, ile maisha wanakaa, nikaona wacha ning'ang'ane na life niweze kusaidia wale mandugu zangu wengine. At least kama boma inaweza inuka kidogo, ikuwe tu na kamwangaza kadogo. Sasa unaona sasa hiyo nyumba yenye nilikuwa nafanya, sasa ikawa iko na changamoto mingi. Sasa unajua lazima nivumilie kwa ile nyumba juu sina otherwise, na ninataka watu wale wengine, masista zangu bado na wao wakuwe na courage ya kunini ya ku grow.
Na kazi.
Juu mamangu hakuwa na ile uwezo.
Oh.
Sasa tukimpigia simu anatuuliza atafanya nini. Masista zangu unaona bado na brother yangu wale wakubwa bado wanang'ang'ana. Wakang'ang'ana, tunang'ang'ana tuwalee, tulee hao wengine, at least mamangu asikuwe na ile shida, akuwe ako na hope, bado watoto wake wanamsaidia kazi. Sasa mimi nikaonelea hii kazi, mi nikaona wacha nitafute kazi ingine at least ininipe stress sana, at least kama naweza vumilia kidogo nione kama tutasaidiana na madugu zangu kulea hao wengine wako nyuma. Nilitoka pale kwa ile boma, nikaenda nikatafuta kazi ingine bado. Nikaenda nikafanya, lakini hiyo ilikuwa ya mkahawa.
Aya.
Sasa mi wakati nilienda hapo kwa mkahawa, nikawa tunalipwa pesa kidogo.
Ulikuwa unafanya ya kupika ama ya kuserve?
Ni kuserve tu, unaserve customer, unawaambia karibu, wanaona chakula, unawakaribisha. Lakini bado ilikuwa at least unaweza hata kama ni kakitu kadogo, unatumia watu wa kwenu. Unaona at least hata mamanko, hata kama umemtumia hata kama tuseme 1,000, unaona anafurahia. Sasa mimi nikafanya kwa ile mkahawa, nikafanya, nikakuja nikachoka. Kuchoka nikapatana na jamaa fulani.
Eh, na ulikuwa unachoka na kazi haraka.
Juu ninaona ninateseka, ninakaa ninafikiria mafikirio mingi. Ninafika mahali ninaona nashindwa hata kwa nini Mungu alinileta huku dunia, juu nikiangalia wale watoto, baba yetu alituacha, tumeachwa na mama. Unaona sasa, unaona at least, unaona hii maisha imekuwa ngumu.
Kwa hivyo tuseme roho yako pia iko imetulia, ile utaweza kaa mahali ufanye kazi na amani.
Sasa unaona haiwezi tulia juu mamangu bado, si kuna watoto wengine wako nyuma na mabradha wangu, sister yangu mwenye wako mbele bado hawako stable na kazi. Unasikia leo, mimi leo sijaenda kazi, sijapata kibarua. Unaona bado unasikia roho yako bado ni ngumu. Juu ukifikiria unasema hata heri mamangu angekuwa na kazi, tungekuwa tunateseka hivyo. Unaona sasa? Nikawa sasa roho yangu sina amani. Unaona mamako anakupigia simu anakuambia leo hatujakula. Sasa unashindwa, yeye anakuambia nilienda nikatafuta kakibarua nikakosa. Unaona? Sasa ikakuwa ni ngumu.
Kwa hivyo unapata hata pale kazini roho yako haijari au hauna ile kufanya kazi, hauna ile nguvu sana ya kufanya kazi.
Unapata una nguvu lakini unang'ang'ana tu. Unang'ang'ana ufanye at least juu hauna option na hauna otherwise ingine unaweza fanya. Sasa unaona lazima ung'ang'ane, ung'ang'ane at least hata ukitumia mamako ka kitu, roho yake inaridhika na wewe at least unasikia amani kidogo. Unaipata tu kwa akili zako, mind zako zinakuwa ziko stable.
So uko pale kwa hoteli unafanya?
Bado niko pale kwa hoteli ninang'ang'ana, ninang'ang'ana, nikang'ang'ana. Sasa hapo ndio nilipatana na mtu akanioa.
Kumbe ndio nimeingia kwa mateso. Kufika kwa nyumba tukakaa na ule
Alikupata tu hapo kwa hoteli kama customer?
alinipata kwa hoteli. Alikuwa customer. Na unaona vile unaongeanga na mtu, anakuambia wewe ni mtu mzuri, unaweza kuwa mtu mzuri kwake. Tukaongea, mimi nikamwelezea shida zenye nimepitia. Huyo mtu anakuambia hata anaweza kusaidia kitu kidogo cha kwenu. Sasa nikaona at least hata heri huyu kuliko hii kazi ninang'ang'ana hapa. So tukaenda na huyu jamaa tukaongea, nikaenda kwake, tukaishi na yeye, nikapata mtoto wa kwanza.
Na watoto wenu walikuwa wanajua ushapata ndoa?
Nilikuwa nishaambia mama nimepata ndoa, lakini hakuridhika. Juu ile shida iko pale nyumbani, juu aliniuliza kwa nini naolewa haraka na shida zenye ziko pale na masista zangu hivyo. Nikamwambia mama, nimesikia tu, acha nikae pale, at least roho yangu kwanza na akili zangu zitulie, lakini nitakuwa nawasaidia. Sasa mimi nikakaa pale nikapata mtoto wa kwanza. Kupata mtoto wa kwanza nikakaa na ule mwanaume. Sasa ikawa changamoto ndio zimezidi. Juu uko pale unategemea yule mwanaume. Yule mwanaume akakuja akawa ni mateso, ananitesa.
Hauna kazi.
Sina kazi. Niko na ule mtoto ameniacha kwa nyumba. Mara saa zingine anatuacha bila chakula. Sasa unaona hizo changamoto zinakuwa mingi. Juu sasa umeachwa, huna everything, hauna nini, hauna mbele na nyuma, na uko pale, na uko na yule mtoto. Sasa mimi nilivumilia yale maisha ya mateso na ule jamaa kwa ile ndoa. Tukakaa na yeye tuking'ang'ana, tuking'ang'ana, tuking'ang'ana na yeye. Mtoto akakua. Kati alikuwa mimi nikawa ninatafuta tu vibarua, ninafanya hivi, nafulia tu watu tunguo, ninarudi tu kwa nyumba, at least nipate kitu ya kukula, na at least huyu mtoto na yeye anapata kitu ya kukula. Sasa tukawa mwanaume ananionyesha madharau, tuko pale kwa ile nyumba, nikang'ang'ana na yeye. Nikaona maisha imekuwa ngumu sana. Sababu nilifika mahali, najua sasa unaweza fika mahali hata unajifikiria kujitoa uhai. Nikaona haina haja nifikirie nifike mahali kama hapo ya hiyo situation. Nikaona wacha nichukue forward ingine, guard ingine ya ku survive na maisha. Sasa mimi nilitoka kwa ile ndoa, nikakaa, nikawa
Kwani bwana hakuwa na kazi?
Alikuwa anaenda tu vibarua vibarua. Si unaona hizi vibarua za mijengo nini, ndizo alikuwa anaenda. Sasa saa zingine anaweza pata, saa zingine anaweza kosa. Sasa unaona sasa anakuja anakuambia, anafika mahali anakuambia leo nimekosa ama nimelemewa. Sasa unaona hakuna kitu utamwambia, utatulia tu. Sasa wakati tuliendelea na kung'ang'ana kung'ang'ana, nikawa tu ni vibarua, mtu akiniita ninaenda, narudi kwa nyumba. Sasa nafanya shughuli zangu, nikisikia kakibarua mahali ninaenda, bado nang'ang'ana. Tukaendelea tu na kung'ang'ana na maisha, tukang'ang'ana. Mimi nikaona maisha imekuwa ngumu,
Pia huko sio kuzuri.
Nikaona huko kumekuwa hapana, too much. Sasa hata afadhali ile life yangu sasa, wacha tu nikae na ile life yangu sasa.
Hata ili wakati ulikuwa peke yako.
Hata afadhali sasa ulikuwa peke yako sasa. Nikaona hapa acha nitafute sasa part 2 ya vile sasa nitafanya. Nilikaa nikawa niko na mama mwingine ananipea ma option, anaambia nisijali. Tukawa tunaongea na yeye, huyo mama ananipea tu morali, mtisha. Nikakaa na yeye nikimpea story yangu, ananiambia wewe tulia, mambo itakuwa sawa. Mimi nikaendelea tu na kung'ang'ana na hii maisha. Unajua sasa lazima ung'ang'ane, bila kung'ang'ana huwezi pata kitu. Lazima utulie kwanza, ung'ang'ane ndio Mungu akuje kukubariki baadaye. Sasa mimi nikawa ninakaa, naambia huyu mama mimi nimechoka, ananiambia mwanangu tulia. Tukakaa na yeye na huyo mama, mimi nikamwambia hapana, mahali mimi nimefika sioni nikiendelea. Akaniambia sasa unataka tufanyaje? Nikamwambia mimi si naona watu wanaenda nje za ng'ambo na wanakuja na pesa. Kwani mimi siwezi enda na nipate pesa?
Huyo mama akaniambia nisijali, nitulie kwanza. Juu bado kunahitajika pesa, zile pesa sina. Sasa unaona hata imekuwa ngumu, challenges sasa zimekuwa mingi. Juu uko na ule mtoto amekwambia kuenda huko ni pesa, hauna zile pesa. Sasa mimi nikatulia tu, nikawa tu nang'ang'ana, nafulia watu manguo, naenda tu kuzunguka mtaani mahali nimesikia kuna kakibarua, kama nikakuosha nyumba ya mtu naosha. Tukakaa hivi, katokea tu kanafasi. Ati kulitokea ko kanafasi, nikaenda nikapata kakampuni ka fulani kalikuwa kaizi ngandamia, si unazijua?
Makandamia.
Sasa mimi nikaanza kufanya pale. Nikang'ang'ana tu na life, nikiuza zile ngandamia, nikisaidia bado watu wa kwetu, tukisaidiana na mume wangu hizo shughuli za nyumba. Sasa unajua huwezi acha ndoa juu ya shida, si bora tu utang'ang'ana.
Unang'ang'ana tu kama mwanamke.
Sasa mimi nikawa nang'ang'ana huku, nikaendelea na ile kampuni, tukafanya kwa ile kampuni, nikikusanya tu pesa juu akili zangu nimezigonga, nataka kuenda Mbali.
mbali.
Sasa mimi si nikang'ang'ana, naongelesha mzee wangu, namwambia mimi nataka kuenda, nataka kuangalia kama tunaweza faulu katika maisha. Nikang'ang'ana kwa hiyo kampuni, nikafanya, nilifanya almost miezi 2 kwa ile miaka 2 kwa ile kampuni. Ndio nilifanya. Nikafanya, nikang'ang'ana, nikakusanya tu pesa. Ile nilipata pesa hizo miaka 2, nikakuja sasa nikapea yule mama, nikamwambia sasa nimepata pesa, nataka sasa unitafutie vile naweza fanya ama vile naweza faulu katika maisha na vile naweza saidia familia yangu. Akaniambia wacha nitulie, ataweza kunisaidia. Sasa mimi niliendelea bado kung'ang'ana kwa ile kampuni nikingojea usaidizi huu upande mwingine. Tukakaa na yule mama akinipea courages vile watu wanapitia maisha. Ananipea morali, mi najisikia kwanza, unapata hata ile mawazo mingi sina. Sasa ndio ilikuja ikafika mahali nikapata changes ama chance ya kusafiri. Nikakuja mimi nikasafiri.
Ngoja kabla usafiri. Uliongea na bwana, alielewa kwamba unataka kwenda kazi ama aliichukuliaje?
Bwana aliniambia kama ni kazi tunaweza, mtoto anaweza safirisha, yeye hana shida, bora nijue ni nini kimenipeleka kule na nijue ni shida gani imenitoa Kenya. Sasa na mimi nikamwambia juu ninajua shida na situation yenye tumepitia, lazima nijikakamue kama mwanamke, niweze kusimama ili hata ikuwe courages kwa watu wengine. Unaona, hata mtu anaweza sema ama mtu fulani alikuwa anapitia hii mateso na saa hii maisha yao imeinuka, imefika mahali fulani. Sasa bwana hakuwa na shida. Tuliongea, tukakaa chini na yeye, hata aling'ang'ana, hata akanisupport.
Akakubali uende.
Akakubali sasa niende.
Akabaki Na mtoto?
Alibaki na mtoto akae na yeye juu sasa unaona mamangu pale nyumbani haezi kaa na yule mtoto mpaka ashughulikie hao mandugu zangu Ni wengi.
Hao wengine ni wengi wa kuongezewa.
Sasa ukimwongezea huyu unajua haezi enda kibarua hata isikie mahali. Sasa unaona sasa mzee wakati alikubali kubaki na mtoto, sasa nikaamua sasa ni kutravel, ni kujipanga sasa ni travel. Yule mama akaenda akang'ang'ana makaratasi, nikafaulu, nikaenda Qatar. Siku yenye nilienda Qatar, nilipokelewa vizuri wakati nilifika huko. Nikapelekwa kwa boma yenye ilikuwa inataka mtu. Sasa wakati nilifika kwa hiyo nyumba, nilipokelewa, tuseme walinipokelea vizuri, ile kuonyesha wanataka mtu, wako na ile upendo. Nikaonyeshwa mimi, nikaambiwa sasa kazi yangu ni kuosha huko na kuosha vyombo. Hakuna kazi ingine, nioshe vyombo na nioshe nyumba kwa kukaa kukiwa kusafi. Sasa mimi nikawa ninang'ang'ana kuamka, Kuosha vyombo, kuosha nyumba, unang'ang'ana hapo. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea tu na kung'ang'ana na nang'ang'ana na kazi.
Ulikuwa peke yako ama kulikuwa na wafanyikazi wengine?
Tulikuwa wengi, tulikuwa wasichana wanne kwa hiyo nyumba. Sasa mimi nilikuwa apartment yangu ni kuosha vyombo na kuosha nyumba. Hakukuwa kazi ingine naweza fanya. Nikimaliza kuosha vyombo, naosha nyumba. Alafu hao watu ni kama wanakulanga sana. Juu unapata vyombo sahii umeosha kidogo kidogo unapata sinki imejaa. Bado hata hakuna kupumzika na hakuna kufanya nini. Sasa nikawa ni ile tu juu umeenda huko na uko na confidence ya kutaka kusaidia watu wenu, hauna option, unatafuta pesa. Acha tu unatafuta utafute pesa usaidie watu wenu na mtoto ulioacha. Sasa mimi nikawa nang'ang'ana kwa ile nyumba ninafanya kazi. Huyo mama akakuja akafika mahali akawa ni mama wa makelele, mara hamjafanya hivi, mara huku ni kuchafu, mara vyombo hujaosha vizuri. Sasa akawa ni mama wa makelele, unashindia hapo. Akakuja ikafika mahali akawa anatuambia eti unaona ile room usiwe ingia. Sasa mimi nikajiuliza kwa nini hiyo room usiingie? Kumbe
Na watu wote wako na two rooms. Na hawataki watu waingie.
Uingii ni ukae. Sasa hapo umeonyesha usiingie, ufai kuingia. Juu si amekwambia ile room usiwe ifagia na usiwe ingia. Sasa wewe osha hizi zingine. Unaosha kutoka juu hadi chini, lakini ile room ulionyeshwa usijaribu kuingia.
Usijaribu.
Sasa mimi nikawa najiuliza maswali, kwa nini hii room tunaambiwa tusiingie? Halafu kulikuwa sisi vile tulikuwa wasichana wanne, kulikuwa na mmoja wa kupika chakula, anapeleka kwa ile room, anaweka hapo kwa mlango, lakini hamtaona ni nani anakula, hamtaona ni nani amechukua ile chakula. Sasa tukawa tunajiuliza maswali, lakini sasa unajua hakuna wa kutujibu. Sasa ukawa tunafanya kazi tukang'ang'ana, nikafanya mwezi wa kwanza ukaisha, bado tuking'ang'ana kwa hiyo kazi, kwa hiyo situation. Tukaendelea hivyo, nikafanya mwezi wa pili, tukifanya bado hiyo kazi, lakini ikawa ni mateso bado.
Ushalipwa mwezi wa kwanza?
Mwezi wa kwanza si tumeng'ang'ana, nimelipwa mwezi wa kwanza. Sasa wakati tulienda sasa tukakaa miezi wiki mbili tatu, ndiye alikuja akatuambia ile room hatufai kuingia. We kazi yako ni kama ulipewa kuosha hiyo room usiwahi osha. Kama ni vyombo uoshe, hakuna kazi ingine unafanya. Sasa si nikang'ang'ana nikang'ang'ana nikalipwa. Sasa mwezi si umeisha. Sasa si umelipwa mwezi wa kwanza. Sasa mimi nikiwa pale nikawa bado naona mateso imezidi, bado akili yangu haijakuwa comfortable. Sasa nikawa nang'ang'ana, ninajiuliza ninaweza fanya nini. Napigia mzazi sasa, ukiona ukimpigia sasa si unajipea stress juu hata yeye anaona uko bado hauko sawa.
Hauko sawa.
Kamna sasa ikabidi sasa najikakamua juu niliamua tu nifanye hii kazi. Sasa mimi nikang'ang'ana, lakini ninajiuliza ile maswali ile nyumba, kwa nini tunaambiwa tusiingie?
Na mzee unaongeanga naye?
Mzee bado naongea na yeye, najua vile mtoto anaendelea, tunaongea na video call. Tunajua hakuna kitu ingine inaweza tumika huko. Naongea na yeye, ananiambia wao wako sawa, chenye wanapata kadogo ndio wanakula, ndio wanatumia. Tukaendelea tu hivyo na kuongea na mzee, wazazi naongea na yeye nyumbani. Chenye napata ninawatumia. Sasa wakati nilipo mwezi wa kwanza nikawatumia. Sasa nikaona stress ya pili ikawa sasa pale tunakaa, chakula bado ni shida, mnakula chakula hata hamjui inakaa aje. Ni chakula tu bora tu ukule, pate ile nguvu ya kufanya ile kazi. Juu ukikosa kukula bado hutapata ile comfortable ya kunini ya kufanya kazi. Tukaendelea mwezi wa pili nikiwa nafanya kazi pale kwa ile nyumba bado ile Mwarabu. Tukawa tunaendelea hivyo. Siku moja nilikuwa naosha ile nyumba ikafunguka.
Ile room.
Ile room. Kumbe ni miili ya watoto wadogo wachanga wanawekwa kwa fridge hapo, waliokufa.
Hapo nilishout. Huyo mama akatoka mbio huko juu. Akakuja akaniuliza nini, sikumwambia kitu. Nimwambia hakuna kitu. Akaniuliza kwani umefungua ile mlango? Nikamwambia hapana. Lakini ukijaribu kuangalia zile fringe ziko pale, watoto, vichwa za watoto, miguu, mikono, unashindwa sasa hizo ni nini? Hey, mimi niliogopa kukaa kwa ile nyumba. Mimi nikaona hapana, siwezi vumilia kukaa kwa ile nyumba
Iko na hizi
iko na hizi mambo. Nikaona wacha kwanza sasa nianze kutafuta kazi mahali kwingine. Mimi nikakaa na yule mama pale, tukakaa naye tukifanya kazi. Nikapata boma ingine. Nikaenda mwezi wakati ulipoisha, wakati huyu mama aliponilipa, mimi sikubeba kitu kwa ile nyumba. Nilienda vile nilivyo. Nilienda mimi vile nilikuwa nimevaa. Huko ubebangi kitu, ukiamua kutoka unatoka mwenyewe. Mimi nilitoa huyo msichana wakati aliponichukua mimi nilienda na nguo zilikuwa kwa mwili, zile zingine nimeacha. Nikaenda kwa nyumba ingine kufanya kazi huko. We hata afadhali sasa kwenye nilitoka.
Na kwani boma mtu anaweza hama tu akitaka?
Sasa si unaona sasa unaona ukiwa kwa hiyo kazi na unajua hawaruhusingi mtoke. Ni unaenda kutupa takataka nje, alafu unarudi kwa nyumba.
Yes.
Sasa mimi nilienda kutupa ni kama natupa takataka kwa ile nini yenye tulipewa kuweka matakataka. Sasa hapo ndio nilienda. Juu sikubeba everything, bag zangu, manguo niliacha kwa ile boma, kwa ile nyumba. Nilienda mimi na manguo zangu. Sasa unaona uwezi toka umebeba bag, umebeba manguo ati unaenda. Huko utokangi hivyo. Huko unatokanga wewe mwenyewe. Utaenda kujisavia mbele mbele. Sasa ikakuwa challenges ni mingi za Qatar. Ikawa sasa unajua sasa tukienda hizi makazi ni lazima ukuwa uko na evidence ya kutafuta.
Yes.
Si tumeenda kutafuta. Mi nikang'ang'ana nikatoka hapo. Huyo mama akakuja akanichukua, akanionyesha nyumba ingine. Niende nianze kufanya kazi huko. Huko nayo nilipewa kuosha vyombo.
Bado tu kama kule.
Bado kule na kupika hizo chakula zao. Sasa huku naosha vyombo na ninapika hizo machakula.
Umepewa hadi jukumu ya kukula.
Nimepewa hadi jukumu ya kukula. Sasa unaona sasa mimi wakati nilienda huko nikawa ninapika, ninaosha hizo vyombo. Sasa ikawa challenges bado si kama huku. Huku imekuwa ngumu. Juu bado ile kazi huku imekuwa ngumu, lazima upikie wale watu. Wale watu wanakuanga wengi kwa nyumba moja. Mimi nikang'ang'ana kwa hiyo life, nikang'ang'ana, nikakuja nikaambiwa kuna nyoka huwa inalishwa huko.
Aui.
Lazima hiyo nyoka niilishe chakula. Na inalianga kama mtu. Mimi nikaonyeshwa nyoka hata yenyewe huwezi inua. Na inalia uinue, na ni lazima uinue. Uibembeleze, uishike kama mtoto.
Na aka kamwili kako kadogo.
Na aka kamwili kangu kadogo. Kwambia niliteseka.
Oi.
Napika inaniambia itaki hiyo chakula.
Hauko umeambiwa venye unafaa kuipikia?
Sasa unajua umeipikia yenyewe inakudirect vile unapika, si wewe na si huyu mwenyewe amekuajiri. Ni nyoka yenyewe inakudirect. Inakwambia mimi leo nataka unipikie hivi na hivi na hivi. Kama na inakaa hapo ikuangalie vile unapika. Uibebe ikuangalie vile unaipikia. Sasa ikifika masaa kama umechelewa inalia. Sasa unashindwa utafanya nini? Unabembeleza nyoka, unaipikia, unaipea, inakula. Sasa ikawa Saudi si mahali kuzuri. Na kuna kuanga na challenges. Ukiona mtu ako Saudi unamheshimu. Juu challenges za kazi zinakuanga mingi. Ndio maana unaona unang'ang'ana tu na hii maisha. Sasa wakati nilikuwa nalisha hii nyoka, inataka uipee vizuri. Kama mtoto unaipanguza na unaiosha. Na inaoshwa na kistyle. Si hivi vile unafikiria. Unaiosha na kistyle. Unaiosha, kuna vile inaweza isugui kwambia inasikia uchungu.
Sasa mi nikaona hiyo mateso imekuwa mingi, nikaona siwezi vumilia tena. Kwa hiyo situation ya kulisha nyoka, bado umetoka kwa situation ya ngumu.
Na unaongea na agent.
Na unaongeanga huyo, hata agent ukimuongelesha anakwambia vumilia tu. Juu hawana option bora labda wakipata mahali pengine watakupigia simu ama watakuja wakutoe pale. Sasa unaona sasa agent hakuna kitu atakusaidia. Yeye amekwambia tu tulia hapo, ama saa zingine wanakosa kushika simu. Ama unaweza pata agent mwenye alikupeleka huko, hata ukimuongelesha hana shughuli. Sasa ikawa changamoto ni mingi, ikawa sasa challenge ni mingi, lazima uvumilie hii nyoka kwanza. Kitu ya kwanza usikufie huko. Juu kukufa huko ni haraka. Juu mpaka huyu ni mtoto wake. Bado anategemea hii nyoka. Sasa mimi nikavumilia pale, nikaona changamoto zimekuwa worse. Hata at least Kenya mtu arudi kwao, akae kwao, atesekee maisha ya Kenya sasa. Sasa mimi nilirudi kwa agent, nikampigia simu, nikamwambia mimi nataka kurudi Kenya. Sasa na wale agent wanasema siwezi rudi Kenya kama miaka yangu Ijaisha.
Ijaisha. Contract.
Ile contract yangu kabla ijaisha. Sasa siwezi rudi wapi? Kenya sasa. Si unaona bado mateso imezidi. Sasa mpaka nikae. Sasa mimi tukakaa pale, nikavumilia tu mateso. Juu hakuna option nyingine. Na yule agent amekwambia lazima ungojee contract yako ifanye nini?
Iishe.
Iishe. Mi niling'ang'ana kwa ile nyumba, nikilisha nyoka, nikiosha vyombo, nikang'ang'ana tu, nikiongea na watu kwa video call vile wanaweza nisaidia. Siku miezi yangu ikaisha ya kukaa huko. Wakati ilipoisha, mi nilirudi tena Kenya. Wakati nilirudi Kenya, nikaona acha kwanza nikae Kenya na nitulie kwanza. Nilipata tu watu wangu wakiwa wazima. Nikapata wakiwa na option na wakiwa na stress, kwa maana kwenye nilikuwa nawapigia simu nawaambia nateseka, niko na mashida, hata nikikuja hivi huwezi jua kama nilikuwa mahali nakaa shida mimi mwenyewe. Sasa nikawa wacha tu nitulie huku, nikuja nikapata wakiwa wazima. Nikang'ang'ana tu na maisha ya Kenya.
Sahii at least ulikuwa na pesa.
Sahii niko na pesa, niko na at least tuwezi lala njaa. Na tuwezi, si nimemaliza contract yangu nimerudi Kenya. Siwezi sema ati walininyima mshahara. Mshahara nilikuwa napata. Nimerudi nikiwa na pesa Kenya. Na nasaidia mume wangu, nasaidia mtoto na nimesupport at least familia yangu mahali nilikuwa ninaweza. Mi nikang'ang'ana na Kenya, nikaona at least maisha haikuwa ngumu sana. Juu life haikuwa na tuseme na ule ugumu wa maisha. Juu ninaona at least mamangu anafurahia saa hii, nimemuinua inua kidogo. Hata kama sijamuinua ile sana, lakini nimemuinua kadogo. Na yeye huku kwangu nao nimeinua kidogo. Sasa tukakaa, mi nikaona wacha niende nigeuze contract ya maisha. Nione kama at least ile kiwango ninataka kama inaweza
Inaweza fikia.
Inaweza fikia. Mimi niligeuza contract, nikakuja nikageuza contract yangu nione maisha kama itabadilika, mimi na watoto na mtoto wangu na familia yangu. Nikakuja nikaenda Saudi.
Ulikuwa urudi tena ghafla na ile mateso yote.
Na ile mateso yote. Wacha tu nirudi huko nione at least kama nitapata nyumba ingine. Nikajaza, nikaenda Saudi tena.
We, hata ulikaa how long Kenya?
Tuseme almost Kenya nilikaa miezi 2.
Aya.
Sikukaa sana juu ninaona bado mateso itakuwa tena na kiwango yangu ya maisha haijafikia.
Na hutaki pesa iishe.
Na sitaki pesa iishe kama sijamaliza ile mambo yangu. Kurudi huko Hey, nikapokelewa vizuri kuingia kwa ile nyumba yenye niliingia sasa. Nakwambia, wacha nikwambia, ni watu tunaipitianga mambo mingi. Ndio unapata manyoka ndio mingi kwa ile nyumba, watu ndio wengi. Na huko umeambiwa kazi yako ni kuosha nyoka sasa peke yake, usifanye kitu ingine.
Ngoja, contract huwa inasema mtu anaendea kazi gani?
Haikuambiangi. Unaweza ambiwa unapelekwa kwa, tuseme nimekupeleka kwa Mwarabu fulani. Huko hawataki kujua kunafanyangwa nini. Wewe ni ukifikishwa airport, huyo Mwarabu ni anakukujianga huko airport, anakupeleka kwake. Sasa ukifika kwake, unaweza tuseme almost umefika tuseme kama saa 1 ya asubuhi uko kwa hiyo nyumba. Sasa unafika, unajua sasa lazima uonyeshwe mahali utakuwa unaishi, manguo yenye utakuwa unavaa huko, unaonyeshwa direction ya huko hivyo. Sasa si lazima udirectiwe jue ni mgeni. Mimi wakati nilifika kwa huyo Mwarabu, nilionyeshwa nikaambiwa hiyo ndio rumu yangu, nikaonyeshwa hapo ndio mnaenda kujisaidia. Sasa tukawa tunaishi hiyo maisha sasa. Sasa mimi nikiwa pale walinikalisha chini, wakaniambia sasa wananipea nini za hapo kwao sasa, vile kazi zenye unaweza fanya na vile utafanya. Nilipelekwa kwa room iko na mattress na nyoka wanne. Mimi nikae hapo na hao nyoka nikiwapea chakula na kuwaosha. Hiyo ndio kazi nafanya, hakuna kazi ingine, na nisitoke kwa hiyo nyumba. Mimi kazi yangu ni nikae tu hapo. Nilikaa kwa ile nyumba, nikakaa hapo nikilisha wale nyoka. Nikawa naingia huko kwa mitandao, ninaambia watu wanisaidie. Na sasa unajua sasa mpaka ukuwe na courages, unapiga simu, alafu usipige simu hao watu wakisikia, na inafika mahali wifi wanazima. Si eti unaongea, wanakuuliza you want to talk with your mom, ndio wanakufungulia wifi. Si, walikuwa yani wako na yani wataki ukae, wako strictly. Kwa sababu ilifika mahali mpaka wakanichukulia simu yangu. Sasa nikawa ninakaa hivyo bila simu. Kama ni kuongea na familia yangu wanapiga simu yao, mimi ni nikae tu na zile nyoka pale kilisha na kuziosha. Niling'ang'ana na hiyo mateso, nikang'ang'ana tu, nikang'ang'ana, lakini ikawa challenges ilikuwa ngumu. Juu sasa unajua nimezoea kulisha nalisha zile nini. Nikakaa pale, nikawa natuma video zangu kwa mitandao, watu wanaziona, at least kama naweza pata support nione.
Support ya nini?
Sasa si naweza pata support hata kama ni agent fulani anaweza nitoa pale. Unaona sasa at least kama unapata hata kama ni nyumba, usipate nyumba ya shida, nyumba iko na comfortable, unaweza kaa maisha iko sawa. Sasa mimi nikakaa pale kwa ile nyumba, nikaona maisha imekuwa ngumu kwangu na challenges. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tu na hiyo kazi juu hakuna otherwise, huko si Kenya. Huwezi sema eti utaingia ngari urudi kwenu, lazima ukae pale. Nikang'ang'ana mimi na maisha, nikang'ang'ana. Contract yangu ikaisha. Lakini ikawa iko challenges mingi za Saudi. Juu huko ni kulisha manyoka, unapata uko hauna ile comfortable ya kukaa. Unaenda unapata hao watu wako na stress, wanakupea stress zao. Hawataki ufanye hivyo, wanataka wafanye vile wamekuambia. Sasa ikawa maisha ni ngumu, lakini tunasemanga tu yote ni Mungu tu anaweza. Kwa hivyo nimepitia challenges mingi sana.
So ukirudi ulirudi aje na ulikuwa una plan gani?
Sasa mimi vile nilikuwa huko nikaamua nitarudi huku. Niliamua heri nikuje nitafute kama nika biashara. Nikuje sasa niweze kufanya. At least nikiwa pale najua ninapata shilingi yangu 10, Iko comfortable. Inaweza nisaidia kimaisha yangu na inaweza saidia familia yangu. Sasa mimi nilikaa huko, nikarudi tena, contract yangu ikakuja ikaisha. Vile iliisha, mi nilirudishwa tena Kenya. Si unajua lazima urudi Kenya. Juu contract imeisha, huwezi sign. Sasa utasaini aje mahali unashinda shida? Na
Kuna kwa na option ya kusaini tena, lakini sasa wewe hukutaka.
unaweza saini. Mi sikutaka kusaini juu ya ile shida yenye nimepitia. Sasa niliona afadhali nirudi tu Kenya, nitafute option nyingine ya kufanya, lakini si ya kurudi wapi, si ya kurudi huko ng'ambo. Mi nilirudi kwetu Kenya, nikakuja huku. Wakati nilifika Kenya, mimi watu wetu walinipokelea tu vizuri. Nikakuja kwanza nikakaa chini nikafikiria naweza fanya nini katika maisha na nini kinaweza ni give up nikuwe sasa life yangu iko strong, si ile maisha ya shida ya kung'ang'ana. Nilifungua kabiashara kadogo, nikaanza kufanya na ndio huwa kananisaidia na kananishikilia katika maisha.
Okay. So umepitia hali tofauti tofauti za hapa maisha ya hapa Kenya, ukaenda tena kule na life pia si ati ilikuwa rahisi. So ungependa kuambia mtu nini mwenye anatamani kwenda Saudi ama mwenye ako huko?
Chenye naweza tamani kumwambia mwenye anataka kuenda, si mwenye ako huko. Najua wenye wako huko wanajua challenges zenye wanapitia. Sasa mwenye naweza tamani kumwambia mwenye anatoka hapa akienda Saudi, huko kuna challenges mingi sana na za maisha. Si eti anasikia watu wanaenda ng'ambo, anatamani hata yeye aende huko. Huko si kuzuri. Na afadhali hata mtu akae Kenya ama atafuta kitu yake afanye kuliko kuenda huko. Juu huko utapatana na mateso mingi, uanze struggle za kusema hata heri ukae hata afadhali ukiwa Kenya na wewe umeshafika huko, una option nyingine ya kurudi. Mimi naweza ambia wenye wanaenda Qatar ama Saudi ama wapi, wenye wanatamani kuenda hizo nchi si mzuri. Juu utaenda upatie mateso huko, uanze kufikiria kupea watu wenu stress ya kurudisha tena Kenya, na mpaka ungojee contract yako bado iishe ndio uweze kurudi tena Kenya. Kwa hivyo mimi naweza waambia wasichana ama wanaume wenye wanataka kutamani kuenda huko, si kuzuri sana, wasitamani kuenda huko.
But at least ilikusaidia.
Mimi ilinisaidia.
Juu kama sio huko ungepata hii pesa unafanyia biashara.
Asingepata. Juu at least ilinisaidia juu niko na kakitu naweza jivunia. Naweza sema niko nao, lakini si kuzuri sana.
Okay. Sawa sawa, thanks sana kwa kuongea. At least mtu anajifunza mawili matatu, ingawa pale ukienda unaweza pata boss mzuri ama upate boss mbaya. Tuseme tu ni kama venye tunafanya kazi huku Kenya. Kuna nyumba utaenda kufanya kazi ama boss utaenda kufanya kazi upate ni kisirani na wengine si vikisirani. So yote tu, I think the best thing ni ukienda kufanya kazi uombe Mungu akupe kazi mzuri na boss mzuri. Yeah, saa shukrani sana kwa kuongea, ubarikiwe na Mungu azidi kukufungulia njia.
Haya.